Moja akambana Yesu kabisa, sema Bwana, sisi tulioacha vyote, umesikia sentensi hiyo, tukakufuata tutapata nini? Ndugu yangu, ukisikia Petro ameuliza swali, ujue wamejadili wakiwa kwenye kiringe chao cha wanafunzi. Wamesana hapo, ametuita. Wewe si ulikuwa mvuvi? Sema tangu uache uvuvi una hela? Sina. Mathayo, wewe mhasibu mzima kabisa umeacha? Sema nimeacha. Sasa mbona anatupiga tu kila siku tukimuuliza, anatuzunguka. Ukimbana nakwambia ufalme wangu sio wa dunia hii. Sasa tufanyeje? Nani jasiri wa kumuuliza? Kila mtu anayemwambia anaogopa. Bwana wewe kamuulize. Hey, umewahi kuona vitoto ambavyo vinapanga kumuuliza mama yao swali alafu vinamuogopa? Wanauliza yule bouncer wao pale ndani. Wewe nenda kamuulize bwana. Kila mmoja anakwepa. Petro akasema mimi niachieni, nitamuuliza. Sema mwalimu, sisi tumeacha vyote. Akiuliza hivyo wengine wametega masikio wasikie majibu. Tukakufuata wewe, tutapata nini? Sikia majibu ya Yesu. Amin, amin nawaambia, hakuna aliyeacha wazazi wake au mali au nyumba na kunifuata mimi, ambaye hatapata katika ulimwengu huu mara ngapi? Mara 100. Alafu baada ya hapo uzima wa nini? Na Yesu akijibu mara moja, jibu lake lina nguvu mpaka linafunga midomo. Maana hapo jamaa angemuuliza mbona hatuna nini? Lakini jamaa akatulia tu akasema basi usimuulize zaidi, tutambana kwingine. Siku zikaenda. Siku wametulia tu hivi, askari wakaja wanaokusanya kodi. Tena ilikuwa ni kodi ya hekalu kama sijakosea, tofauti na ile ya Kaisari. Akaja wakambana. Kwanza waliza kwa wanafunzi wasema, mwalimu wenu analipa kodi? Ni kana kwamba Petro ndiye akasukumiziwa, nenda kamuulize Kefa, ndiye mkubwa wetu hapa. Ukijikuta umeongea ongea, Kefa akijua ulitoa majibu bila kumhusisha. Haya, akaenda Kefa, nakuuliza, mwalimu wenu analipa kodi? Kana kwamba Kefa anasema huyu mzee huwa nilikuwa namwambia tuende tukavue samaki, tukipata hela tuje tuhubiri nini, zikiisha tunaenda kufanya nini? Ila yeye anasema eti tuache vingapi? Vyote. Sasa leo ataelewa wenye kodi wamekuja. Akamwendea mwalimu, napiga picha wale askari wa kusanya kodi wako mbali. Kefa anamnongoneza, mwalimu, unawaona? Sema, nimeona. Wale ndio wale wa kodi wamekuja. Sasa wanataka nini? Kodi. Unajua Yesu anasoma nini? Akili, mawazo. Angalia majibu yake, anasema hivi, nenda ukavue samaki. Kana kwamba nataka kumwambia kule kule ambako unaamini zinapatikana, nenda. Alafu anasema ukifika pale, badala ya kusema uvue wengi. So, unajua kuna wakati walivua mpaka inafanya nini? Nataka kuzama. Awamu hii ni tofauti. Anasema wa kwanza utakayemtoa, angalia mdomoni mwake, ana hela, ukalipe ya kwako na ya akina Mathayo. Je, somo lilikuwa ni kwa ajili ya Kefa aelewe kwanza. Na unajua Kefa alikuwa na influence. Ukiwa na mada yako ipitishie kwa Kefa kwanza, akielewa hao wengine wote wanafanya nini? Ndio maana akamwambia utakapoongoka waimarishe ndugu na kujua wanakusikiliza. Awamu hii katoe kodi ya kwako na ya nani? Ni kana kwamba anataka kusema nitawafumba macho wasiwaone hao wengine, ila wewe utadaiwa. Kana kwamba Kefa anaenda sema ngoja ni mtii. Samaki tangu lini wakawa na hela wapi?
Ila kwa kuwa amesema mwalimu, wale wa kule ziwani hao ndugu zangu wanaelewa. Unasikia kule, si ndio hivyo? Ukisikia kameshika unafanya nini? Tayari ndoano imekamata. Ingekuwa ni zile za kisasa unazungusha tu hivi. Zile za kwetu za kule Ukerewe unatoa. Ile anamtoa namna hii, anashangaa kuna pesa wapi? Anaenda nayo analipa kodi. Ni kana kwamba Yesu anataka kumwambia, nilipokuwa nawaita na kuambia mje hapa, haina maana ya kwamba shida yenu ni pesa, shida yenu ni mimi. Mkiwa na mimi mna kila kitu. Haleluya, haleluya. Ukiwa na Yesu una kila. Ndio sababu kwenye kitabu cha Mithali, sikia maneno haya, Mithali sura ya 3 fungu la 9 na la 10, kuna maneno haya: Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi, na mashinikizo yako yatafurika divai namna gani? Mpya. Umechelewa kufungua, nitazame, mimi nimeshawahi. Sasa hivi uniangalie kwa lugha rahisi. Sikiliza. Au niwatajie tena? Mithali 3 fungu la 9 na la 10. Sikiliza hii. Sikia. Baba yako akikupa 1,000,000, alafu anakuambia mwanangu, ninaumwa, naenda hospitali, ila naomba unitunzie 1,000,000 hii amekupatia. Alafu akaenda kule hospitali baba yako akawa anatakiwa kulipa fedha kwa ajili ya matibabu, akakuomba shilingi laki kutokea kwenye milioni, ukagoma kumpa. Hiyo tunahitaji. Ndugu yangu anasema ni ubahili. Ni ubahili huo kweli? Ni nini? Uchoyo, unyang'anyi. Yeye sema ni unyang'anyi. Mwingine dhuluma, mwingine ubishi. Sawa sawa kabisa. Kuna watoto wabishi. Huyu ni mbishi. Mwingine dharau, ubinafsi. Haya, kwa majibu yote uliotoa, hebu sikiliza hii. Ile 1,000,000 ni ya kwako? Si ya mzee? Amekuambia ufanye nini? Umtunzie. Amekuambia kaniletee laki ngapi katika milioni, ukagoma. Hicho kitendo kinaitwaje? Wizi. Kiburi, dharau, nini hiyo? Ni uporaji, tamaa. Majina yote tu yanapewa mtu mmoja huyu. Sasa sikia nikwambie, nibadilishe hili swali ndipo utapata majibu sahihi. Uko nje unaongea na wazee wenzako, mkahitaji kuandika kitu kwenye daftari, ukamwita mtoto wako ukamwambia nenda pale chumbani ukaniletee kalamu, akagoma. Hicho kitendo tunakihitaji. Kiburi, Mwingine jeuri, mwingine ukaidi. Unajua majibu yote mnaoniambia inategemea kule nyumbani mlikuwa mnaambiwaje. Ni ufedhuli. Ni utovu wa nini? Na mimi niwaulizeni swali mlioko hapa. Katika nyie mlioko hapa, ni nani anaweza kuunda au kutengeneza damu? Hata wanasayansi inabidi waje wachukue kwenye miili ya watu. Ni nani kati yenu anayeweza kutengeneza kucha? Acha za bandia, hii halisi iliyo hai.
Yupo? Nywele hakuna. Sasa tulia, tulia. Hebu piga picha. Katoto kakiwa tumboni miezi mitatu ya kwanza, wanabiolojia wanaelewa kinachokisema, ndiyo miezi ya kuunda kila kitu ambacho unacho. Miezi mingapi? Na hiyo miezi haitakiwi mzazi kula vitu ovyo ovyo, kwa sababu ndipo anaundwa mtoto. Madaktari watakukataza ukitaka kula dawa, nakwambia usile dawa mpaka tukwambie, kwa sababu ukivuruga wakati wa miezi mitatu ya awali unaweza ukazaa mtoto mwenye mapungufu. Tuko sawa sawa? Kuna mama hapa huenda na miezi yake miwili au mitatu. Kula vitu vya maana, usile madawa ovyo ovyo. Ukitaka kula dawa nenda kamuulize nani? Daktari kwanza. Acha ile ya kuletea, anambia haka ukitafuna ni dawa ya chango. Ile miezi mitatu ya kwanza viungo ndio vinatengenezwa tayari, design inatengenezwa, hapa itakuwa hivi, hapa itakuwa hivi. Ndio maana wataalamu wetu wamewaambia kina mama, tumia vidonge vya folic acid ili upate madini yanayotakiwa kumuunda huyu mtoto. Hakuna kiwanda cha kuunda mtoto, ila huyo Mungu alikitengeneza ndani yako. Haleluya! Sasa twende vizuri sasa. Sasa hivi hapa tunavyoongea, unakula chakula pip, ule ugali wako unaopenda, zile mboga zako unazozipenda, sijui kitu gani, nimeona huku kuna machenza, yote unakula. Hebu piga picha kwa haraka haraka tuliokaa hapa, tuambizane ukweli kabisa. Kwenye meza yako kunakuwa na vyakula aina ngapi vya kawaida vya kwetu hapa? Naongea na watu au na binadamu. Pakiwa na ugali kuna nini? Mboga gani? Maharage au nini? Au mboga za majani zinakuwepo. Na nini tena? Na vidagaa kidogo. Unachanganya na vidagaa. Vyote unachanganya. Tuko sawa sawa? Hebu piga picha hapa kwenye meza hapa. Kuna ugali, kuna maharage, kuna mboga za majani, kuna dagaa na matunda. Vitu vingapi? Matumbo mangapi? Huko ndani vinagawana, si vinaingia sehemu moja vyote? Lakini cha ajabu, vikiingia humo ndani, mwili wako unatambua vitamini C ni ipi, inachukuliwa, inakwenda kufanya seli zako zipambane na magonjwa. Haleluya! Mwili unajua madini ya chuma ni yapi, yanachukuliwa, yanapelekwa kutengeneza mfumo wako wa damu. Tuko sawa sawa? Kila kitu kinachukuliwa. Kuna special kwa ajili ya nywele, inakwenda kuotesha nywele zako. Kuna nyingine special kwa ajili ya kucha. Kuna nyingine maalum kwa ajili ya ubongo wako upate kila kitu kinachukuliwa, hakuna ambacho kinachanganywa. Kwa kifupi, shamba ambalo unalima ili uvune, hiyo ardhi ilitengenezwa na nani? Na mbegu ametengeneza nani hizo? Na nguvu za kulimia, mvua, tuko sawa sawa? Nguvu ya kubebea. Kwa hiyo wewe na wewe umeumbwa na nani? Na haya mahindi ni ya nani? Na ardhi ni ya nani? Kwa wewe na mahindi yako na kuku wako na hao mbuzi wote ni wa nani? Ndipo Mungu katika hivyo vitu anasema, wewe una magunia 10, naomba magunia mangapi? Alafu wewe unasema, si mnajua vitoto vya design hiyo eh? Unakipatia pipi alafu kina. Ndio maana huku anasema muheshimu Bwana. Umesikia hii sentensi eh? Mheshimu Bwana kwa mali. Kumbe kutoa sadaka na zaka kanisani kwako, kumbe kusaidia yatima, wajane na maskini, kumbe Kutoa mchango kwa ajili ya wahitaji ni ishara ya kumheshimu nani? Kumbe kuto kutoa maana yake ni nini? Utovu wa nidhamu kabisa. Yaani hata malaika anakuangalia sema amekosa nini? Nidhamu. Sikia swali hili. Aliniuliza mtu, ndio maana nikasema tutalijibu leo hapa. Anasema, lakini sijisikii kutoa zaka, ni kosa? Mnamjibuje huyo? Ni utovu wa nini? Wa nidhamu. Na pale nyumbani kuna vitoto ambavyo havina nidhamu. Vikikosa nidhamu tunavifanyaje? Tunavifukuza nyumbani, tunavipeleka polisi, tunavikata mikono. Kuna adhabu ili kuvifundisha. Kwa hiyo kuwa mbabe mbele za Mungu. Shida yetu iko hivi ndugu zangu, sisi ni wepesi kutoa kwa mtu ambaye tunajua atatulipa haraka haraka. Ndio maana kwa roho hiyo mbaya tuko tayari kabisa kutoa pesa kwa ajili ya harusi, lakini hatuko tayari kutoa pesa ili fulani akalipiwa ada. Au kwenye mmepona hiyo kitu mnatoa ada? Hakuna. Kwa nini ya harusi tunatoa? Tunatoa kwa sababu unajua utakula pilau na soda na ukose. Sasa hii harusi haijapendeza kabisa. Nini? Tumechanga, hehe, kwa hiyo chakula hamna. Kwa lugha rahisi, sikia hii. Kuto kusaidia maskini, umesikia vizuri hiyo? Wakati pesa unazo. Kuto kusaidia wahitaji, kuto kutoa sadaka, kuto kutoa zaka, kuto kusaidia wengine wakati uwezo unao ni utovu wa nini? Wa nidhamu. Tumemjibu huyu. Namba 2 anasema, mimi ni mfanyakazi, mshahara wangu natolea zaka. Je, fedha za safari na posho ni muhimu kutolea zaka? Mnamjibuje? Ni sawa? Una andiko la kuunga mkono hoja? Wewe uliyesema ndio, una andiko? Hakuna. Au Roho ndiye amekufunulia? Huyu mtu ni mwaminifu kwa sababu anatoa zaka ya mshahara wake. Kuna wengine hata hawatoi hapa, lakini anasema kuna vile viposho vidogo vidogo tunapewa. Nimeenda Kongwa Padiem, wafanyakazi mpo? Si nimeenda wapi? Sasa hii nayo natolea zaka. Anauliza swali lake, sikia. Mheshimu Bwana kwa mali ile, ni mali yako, sio mali yako. Sikia huyu watatu, nafikiri mchungaji atupatia labda kafungu, sijui, nimeona ukipekua. Asante. Sikia hii, nina hasara yoyote nisipotoa zaka na sadaka? Mnamjibuje huyu? Kuna hasara? Kwani nyie mnatoa zaka na sadaka kwa uaminifu hapa? Mnatoa nyie kwa uaminifu kabisa hapa? Kuna hasara mmepata? Hasara gani? Kuna hasara gani? Msaidieni mwenzenu huyu. Na hasara gani dada yangu? Mali zako zilipo ndipo na moyo wako. Kwa hiyo kama mali zake zipo duniani, moyo uko wapi? Mbona hasara kubwa sana hiyo tena dada yangu. Mwingine? Kuna hasara gani? Ndio.
Leteni zaka kamili ghalani, ikiwemo chakula katika nyumba yangu.
Ndio.
Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha, au la.
Aha. Huyo anasema unakosa baraka. Si ndio maana yako hiyo? Kwa hiyo wote wenye baraka wanatoa zaka. Naongea na nyie. Hii mijamaa hapa Mpwapwa yenye hela hapa mnayoifahamu inatoa zaka. Tena wengine ndio walaji wa zaka wakubwa hapo kabisa. Hata hawajui kuambia kuna habari ya zaka, wanakuambia mnawapelekea wachungaji ili wakale. Sasa unisikilize hapa. Kuwa na pesa au magari sio ishara ya baraka. Unaweza ukawa na hela, unaweza ukawa na magari, lakini umelaaniwa. Hulali. Ukisikia tu unaamka. Au mwingine ana masharti, anaambiwa ili hela ziendelee utalala kwenye ngozi ya ng'ombe siku zote. Sisi tuliompokea Yesu tunapewa baraka, maana tunalala kwenye magodoro kwa starehe. Haleluya. Na viatu tunavaa na amani inajaa moyoni. Kuna mwingine amani hana, lakini ana Mercedes Benz. Nisikie, sio kila mwenye nyumba nzuri anafurahia ndoa. Unaweza ukawa na nyumba lakini usiwe na nyumbani. Tunaelewana hiyo eh? Unaweza ukawa na nyumba lakini usiwe na nyumbani. Yaani kwa lugha ya mkoloni, you may have a house but without home. Hakuna sehemu ambayo unaita hapa ni nyumbani. Unasubiria mpaka saa 6, saa 7 walale ndipo uingie. Alafu asubuhi unatoka 11 kasoro ili kuepusha makelele. Sasa ufike siku ambayo na wenyewe wamegoma kulala. Sikia nikwambie, sikatai. Mali kidogo akiwemo Bwana ina furaha kuliko mali nyingi bila Bwana. Fungua kitabu cha Wakorinto wa pili 9:6. Mmoja nisomee.
Lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye haba atavuna haba,
Ndio. Apandaye jamani, apandaye haba atavuna. Ehe.
apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu.
Apandaye kwa ukarimu atavuna kwa nini? Kwa hiyo mchoyo anapata. Jamani, mbona hamnijibu vizuri? Mchoyo anapata? Mmekosea. Rudia andiko dada yangu, hawajasikia vizuri.
Lakini nasema neno hili,
Nasema neno hili,
apandaye haba atavuna haba,
apandaye atavuna.
apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu.
Apandaye kwa ukarimu atavuna kwa nini? Kwa hiyo kuna hasara, hakuna hasara? Mchoyo ana hasara, maana hapati vingi. Kama ungelielewa, ikiwa kuna sehemu ya kuspendi mali zako, sio baa, ni katika kazi ya Mungu, vituo vya yatima, kwa wagonjwa na makanisani. Kuna faida kumtolea Bwana. Haleluya. Pale anasema ile Malaki aliyosema, Anasema kwamba nitamkemea yeye anayefanya nini, wala asifanye nini, asiharibu. Kwa nini? Ni kwa sababu mali yako unakuwa na ubia na Mungu. Mungu anakuwa ni shareholder wa mali yako. Tangu nijue thamani ya ukarimu, sitamani kupunguza, natamani kuongeza. Kuna faida katika ukarimu. Kama ukimkarimu ndugu yako unabarikiwa. Je, ukimkarimu Mungu unabarikiwa namna gani? Zaidi. Kwa hiyo anayehisi kwamba hakuna faida yoyote, faida ipo. Anayedhani hakuna hasara, hasara ipo. Ibrahim alifuata kanuni hii. Yesu alifuata kanuni hii, na kila muumini wa Agano la Kale alifuata kanuni hii. Kesho naingia sehemu nyingine muhimu, usikose. Nahitaji tukimaliza hizi siku chache, kanuni za baraka umezielewa, unakwenda kuapply kwenye maisha yako. Haleluya. Kama una karoho ka uchoyo, kakemee kuanzia leo. Na endelea kuwa mkarimu hata kama kanauma. Yaani tena iambie roho yako, leo nitatoa japokuwa unauma nitatoa. Ukienda hospitalini pale, toa nguo kwa ajili ya wenye shida, toa pesa kwa ajili ya wagonjwa. Ukienda kanisani, toa sadaka, toa zaka. Tena weka bahasha kabisa, iambie roho yako, leo naenda na bahasha iliyojaa uma, lakini nitatoa. Na ukifika pale kwenye sehemu ya sadaka, sema kabisa, roho ya uchoyo shindwa kwa jina la Yesu. Haleluya. Tutakwenda kufanya maombi sasa. Huenda kati yetu kuna watu ambao mmekuja na katika maisha yako kuna mambo natamani Bwana akutendee. Si lazima ukanitajia ni mambo gani, na usitafute kunitajia. Lakini tunaye Mungu anayeyaona sasa hivi hapa. Mojawapo, Mungu atusaidie tushinde roho ya uchoyo. Haleluya. Ife ndani yetu kabisa. Kuanzia leo Bwana akemee uchoyo kwenye maisha yetu. Namba mbili, tunamwomba Mungu atupatie baraka zake, na katika hizo baraka atufundishe kuwa wakarimu kwa kanisa lake. Tuwe wakarimu Bwana katika miujiza atakayofanya.
Lakini leo mko
Bwana ataponya mwili wako. Bwana atabariki kazi za mikono yako. Kumbuka, kama huna kazi, ombi hili sio la kwako. Nikisema kazi, sina maana ya ajira. Habari ya kwako. Hata bustani hulimi, ili ombi halikuhusu. Hata kulima tu mboga kwenye ndoo ukaziweka mchanga ili angalau Mungu akubarikie hapo. Ukiuliza mimi sina chochote, ili ombi sio lako. Hili ombi ni kwa watu wenye jitihada ya uzalishaji. Tusimame. Hata kama hapo ulipo unajisikia maumivu, achia tu, nguvu za Mungu zitakupitia, maumivu yataondoka. Tuombe. Baba yetu uliye Mungu mtakatifu, mwenye mamlaka, mwenye uwezo, leo tumejifunza mojawapo ya kanuni ya uaminifu ni utoaji. Tusamehe tulipokuwa wachoyo. Roho ya uchoyo ikafe ndani yetu, roho ya ukarimu ikahuishwe ndani yetu. Tukaanze kuwa wakarimu kwa ndugu, jamaa na marafiki, lakini kwa kanisa lako pia. Kwa muda mrefu tumekuwa wachoyo katika matoleo, leo tunaanza upya. Naomba kila mmoja wetu ukamsaidie ili aweze kuelewa umuhimu na faida ya kuwa wakarimu. Kati yetu kuna watu ambao ni wagonjwa, naomba neema yako ikawaguse wakapokea uponyaji. Kati yetu kuna watu ambao biashara zao zimevurugika, naomba ukabariki biashara zao. Kati yetu kuna watu wanafanya kazi mbalimbali ikiwemo ukulima na vitu vingine. Ninakusihi Mfalme wa amani, ukabariki zile kazi za mikono yao, wainue tena ili wakawe baraka kwa wengine. Ninakusihi sana ukalete amani katika familia. Yuko mtu hapa huenda ambaye anapambana na yeye aweze kujenga nyumba, lakini kila akijaribu kujenga nyumba inashindikana. Naomba mwaka huu ukamtendee muujiza.
Kuna mtu ameishia tu kwenye msingi, msaidie akamalizie na ujenzi kabisa. Kuna mtu alipofikia level tu ya linta, hasara zilianza kutokea akashindwa kuendelea. Hiyo roho tunaikataa kwa jina la Yesu. Msaidie akamalizie ile nyumba. Ninakutukuza kwa kuwa utatenda zaidi ya haya. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Amina.